Hapa tunapakia mbolea na tunaelekea mashambani. Hii ni mbolea aina samadi na leo tunaipeleka hii mbolea mashambani. Kwa wale ambao hamjui mbolea samadi, mbolea samadi ni ile kinyesi cha ng'ombe ama mifugo mbalimbali ambayo baada ya kukusanya kile kinyesi chao cha mifugo mbalimbali, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, basi iwe ni ng'ombe au mifugo aina yote ile, basi huwa tunakusanya ile mbolea, tunaiacha inaoza, na baadaye hii mbolea tunaweza kuisafirisha kupeleka mashambani. Na tunajua kabisa kwa sasa hivi matumizi ya kemikali mashambani, mbolea za viwandani wakati mwingine inahatarisha hata afya sio ya mtumiaji tu, hata afya ya mlaji. Sio mtumiaji kule shambani, yani mkulima. Inaweza kuhatarisha afya ya mkulima kule shambani, lakini pia inaweza kuhatarisha kwa namna moja au nyingine. Kama itabaki, kama itatumiwa bila kufuata zile masharti yake, itakuwa italeta athari pia kwa mlaji, kwa sababu wakati mwingine mbolea zikitumika mashambani hubakia kama katika lile zao lenyewe lililozalishwa. Na ikumbuke kwamba mbolea sasa hivi tunavyozidi kwenda, mbolea ni changamoto kubwa sana nchini, ambapo bei ya mbolea bado ni kubwa sana na kufanya shughuli ya kilimo kuwa ngumu. Kwa hiyo matumizi ya mbolea samadi kama hii inakwenda kutatua kwa namna moja upatikanaji wa mbolea na mbolea ambayo ni sahihi na matunzo, tuseme matunzo ya ardhi, usalama wa udongo na usalama wa watumiaji ile mbolea mashambani, lakini usalama wa wale mlaji wa chakula kinachozalishwa kule mashambani. Hii ni AJE-FARMS, mashamba yanayotembea, na hii leo tuko shambani tukiwa tunapakia mbolea kupeleka mikoani, na tayari tumejiandaa hapa timu kabisa, na kama unavyoona, na hapa tupo tunapakia mbolea na tutakuonesha hatua kwa hatua mbolea hii inaenda kufanyaje, inatumikaje kule shambani, na utaona labda fursa mbalimbali ambazo unaweza nawe pia ukazitumia. Na kwa wale ambao mnahitaji mbolea kama hii na huko mkoani na pengine ni ngumu sana kupata mbolea kama hii, usikose kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Pia usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube, account yetu ya YouTube ya AJE-FARMS, na kule kwenye account ya YouTube utaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo, namna ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na masuala kadha wa kadha. Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Ambatana nasi katika hii safari ambapo tunapakia mbolea na kupeleka mikoani na uweze kujionea fursa zinazotokana na kilimo kwa kutumia mbolea, hasa mbolea ya samadi, mbolea asili wanasema. Ndio kwanza tunaanza kupakia. Tunaweza kuhakikishia kwamba unaweza kuletewa mbolea hapo hapo shambani kwako. Na kwa wale ambao tumezungumzia kuna mada ya kuhusiana na matumizi ya matandazo mashambani, na ni matandazo nayo pia yanapelekwa kwa wateja mikoani. Hii ni matandazo. Kama pengine wewe unahitaji matandazo na una changamoto ya kupata matandazo eneo lililopo, na ungependa, una changamoto pia kuweka miundombinu ya umwagiliaji, na pengine hauna mtaji wa kutosha kuweza kufunga drip au umwagiliaji wa njia matone, na njia mbadala ya kutumia matandazo kama haya mashambani husaidia kuhifadhi unyevunyevu shambani na hivyo kupunguza gharama za umwagiliaji. Kwa hiyo leo hii tunapakia mbolea ya samadi na tunapeleka kwa wateja wetu mikoani, lakini pia siku ya leo hii pia tunapakia haya matandazo kupeleka mikoani. Kwa wale ambao hamkuweza kuona kipindi chetu kilichotangulia kuhusiana na mbolea samadi na matumizi ya matandazo kule mashambani, mnaweza kwenda kwenye akaunti yetu ya YouTube na subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, na unaweza kuhakikisha kuona unaona vile vipindi ambavyo vimetangulia hapo awali. Na kwa wale ambao pengine mnapata shida sana namna ya kupata matandazo, namna ya kupata hizi mbolea huko mashambani kwenu, mnaweza kutupigia kwa namba ya simu 0757 757 968. Kazi ndio kwanza imeanza leo, leo tarehe 27 ni asubuhi mapema, na kazi yetu ya kwanza kupakia mbolea na kupeleka kule mikoani ndio kwanza imeanza. Mbolea zinapatikana kwa bei nafuu sana, kutupigia tutaweza kuelewana na kuangalia, na mbolea hii imepoa, imekaa muda mrefu. Hakikisha kwamba unatumia mbolea ambayo ishakaa kidogo muda mrefu kule mashambani, kwa sababu ukitumia mbolea ambayo bado haijapoa kuna hatari ya kuunguza mimea. Kwa hiyo mbolea hii tuna hakika imekaa tangu imetoka kwenye zizi, na tangu imetoka kwenye zizi mbolea hii ina miezi kama miwili mitatu tangu imetoka kwenye zizi, na hivyo ni salama kutumika mashambani.
Na mtu ukienda kumtolea mbolea kwenye ndizi anafurahi mno. Ndizi zangu imekuwa hesabu.
Sasa hivi ni mali.